What are those important lessons that we get from the resurrection of our Lord Jesus Christ? Biblia inasema wakati Kristo Yesu alikufa, walienda wakamweka ndani ya kaburi na wakachukua jiwe kubwa wakaweka pale katika mdomo wa kaburi, na wakarudi tena wakaweka askari wa kupata kulinda lile kaburi, pasije pakapatikana mtu atakayeweza kumtoa ndani ya ile kaburi. Lakini kumbe hawakujua ya kwamba Kristo Yesu hakuhitaji mtu wa kumtoa. Yeye ako na uwezo wa kutoka ndani ya kaburi. Maana Yesu alikuwa amesema vizuri ya kwamba hapana yeyote awezaye kuniua ama kuchukua uhai wangu, na ulaza na upeana uhai wangu, na baada ya siku tatu nitauchukua tena. So hawakujua ya kwamba Yesu Kristo ni muumbaji na ndiyo mwenye kupeana uhai. And so wakaweka walinzi, wakaweka mawe kubwa, na hata wakalipa watu kusema ya kwamba hakufufuka. But why is it important that we should understand why Jesus raised from the dead? Number one reason, na nataka tuiangalie sana katika mchana wa leo. It was so that the words he had promised may come to pass. Ni ili yale maneno Kristo alikuwa ameahidi ya kwamba baada ya siku ya tatu atafufuka yapate kutimia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka mlango wa 24 na mstari wa 6, inasema ya kwamba unakumbuka vile alipokuwa amesema ya kwamba baada ya siku tatu ataenda kufufuka. Luke chapter 24 verse 6.
Kumbukeni.
Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliposema nanyi angaliko Galilaya. Yeye alikuwa amesema ya kwamba atafufuka baada ya siku ya tatu. Kwa hivyo hawa wanawake wamekuja katika siku ya tatu, wamekuja katika kaburi kuja kuutazama mwili na labda kuupaka manukato. Lakini Biblia inasema ya kwamba walipofika katika kaburi, hawa wanawake wakapata malaika ashaambikirisha lile jiwe na amekalia lile jiwe waliyekuwa wameweka katika mdomo wa kaburi. Na Biblia inasema yule malaika akawaambia, hayuko hapa ndani ya kaburi. Kumbukeni alipowaambia alipokuwa pamoja nanyi kule Galilaya, ya kwamba baada ya siku ya tatu nitachukua uhai wangu tena, nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati ambapo Kristo alikufa na akafufuka, ilikuwa ni hili apate kutimiza yale maneno, zile ahadi aliyekuwa ametoa. Akasema, on the third day I will come back to life. Na unajua mara nyingi maadui wa watu wanakupiganga na maneno waliyesikia umeyasema. Sana sana wakati ambapo uko na maono, wakati ambapo uko na jambo ambalo unataka kutimiza, na wakati mwingine inakuwa it is like a puzzle, ama inaonekana ni jambo ngumu. Unaambia watu kabla ya mwaka huu kuisha nitakuwa na harusi. Wanauliza umeengejiwa na nani? Unawaambia bado sijapata engagement, but by faith ninaamini nitakuwa na harusi. Unaambia mtu na labda hauna kazi, unasema before the end of this year I will buy my own plot. Ai, wanauliza unafanya kazi wapi? Unawaambia bado sijapata job, but I believe in the name of Jesus I will have my own plot. So wakati ambapo maneno yale unasema, yale mambo ambayo unayasema kwa kinywa chako, especially wakati ambapo unaonekana hauendelei poa na hakuna dalili ya kutimiza yale maneno, watu wanaweza akatumia yale maneno kuweka vizuizi katika njia yako kusudi usije kutimiza. Lakini kwa sababu Yesu Kristo alikufa na akafufuka, nataka nitangaze ya kwamba alitengeneza njia for the impossible to be turned to possibilities. Sema amen. Yale mambo ambayo yanakaa magumu, yale mambo ambayo yanaonekana kulingana na akili ya mwanadamu hayawezekani, Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu anaweza akafanya zaidi ya vile tunawaza na vile tunaomba. Sometimes unaweza ukawa unaomba kitu kikubwa sana according to those who know you, even according to you. Sometimes imani yetu ina fail. Sometimes unabakingi na matumaini katika moyo wako, unasema kwamba maybe one day my dream shall come to pass. Kwa hivyo wakati shetani alisikia ya kwamba Yesu amesema baada ya siku 3 nitafufuka, akajua hutujui vizuri. Wakati ambapo shetani ameweka Yesu kwa msalaba na ameona Yesu amekufa, akajua basi, shetani akaenda sherehe. Lakini kumbe hakujua ya kwamba huyu ambao wanasema wamemuua, he is a God of all the possibilities. He can turn every impossible situation to possibility. Biblia inasema, for with God all things are possible. How many things are possible with God? How many things are possible with God? How many things are possible with God? Hakikisha kusema kwako kuko juu ya jirani yako. How many things are possible with God? All things are including what you think is not possible. Unajua wakati mwingine unaweza ukakaa chini ukafanya budget kulingana na mshahara wako. Kuna wakati mwingine unakaa chini unaangalia mbele zako unaona giza, lakini katika hilo giza we have a God who can make a way even in that darkness. There is a God who can command light in that darkness. And I pray that after today, God shall light your dark places. Pahali ambapo kuna giza, pahali ambapo hauoni mwangaza, pahali ambapo haujui unaweza kueleza namna gani, baada ya kutoka katika nyumba hii na kuombea katika jina la Yesu Kristo, may the Lord light your darkness. Sema amen. Sema Lord, light my darkness. Sema Lord, light my darkness. In the name of Jesus. Sema Lord, light my darkness. In the name of Jesus. Kwa hivyo wakati walimweka Yesu kwa kaburi, walijua ya kwamba ameisha. Wakanawa mikono, wakaenda sherehe, wakaenda kutangaza ya kwamba kwisha maneno, mission accomplished. Kumbe hawakujua ndio mwanzo, ndio mwanzo. Wamepanda mbegu na kumbe itamea tena. Sema amen. Sema mimi ni mbegu ya Mungu na mimi sikufi katika jina la Yesu. Sema mimi ni mbegu ya Mungu na siwezi kuisha sawasawa na vile wamepanga katika jina la Yesu Kristo. So wakati ambapo shetani amefanya kila kitu, the devil and done his worst, God did his best. Na mimi nasema siku ya leo, out of this Easter conference, kuna anointing inakuja juu yako, the anointing to begin to revive whatever has stagnated. Kuna watu hapa uko na mambo ambayo yamekwama na hakuna possibility katika akili yako. Unapoangalia unaona giza, lakini nataka nikwambie kwamba kuna anointing inakuja juu yako ya kuanza kufufua miradi iliyokwama, miradi iliyokufa. Pahali ambapo hakuna njia, Mungu ataamuru njia, kwa sababu Kristo yeye alikufa na akafufuka, na wewe hautakaa kwa hiyo kaburi waliokuweka. Sema amen. Sema sitakaa kwenye kaburi walioniweka. So for the enemies of Jesus to ensure that Jesus would not resurrect, they sealed the tomb with a stone and a special cement. Wakaweka simiti special. Wakajua vizuri ya kwamba huyu, hiyo njiwe tumeweka number 1 hawezi akaribingilisha. Number 2, hiyo simiti tumeweka hakuna mtu anaweza kubomoa. Yule aliyo ndani hana uwezo wa kutoka, na yule aliyo nje hawezi akabomoa lile jiwe. Kumbe hawakujua ya kwamba Mungu anaweza akatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, mahali ambapo hakuna njia. Kumbe Mungu anaweza akatengeneza njia. Sema amen. So kwa yale maneno ambayo unayazungumza, wakati mwingine wanaweza wakayatumia kuweza kukupinga, kuweza kusimama kinyume chako. Na ndio unaona ya kwamba kuna watu wengi ambao hawana neema ya kuanza na kukamilisha mipango yao. Kuna watu wengi ambao ni good starters but poor finishers, na wengine ni non-starters, they start nothing. Maana yale maneno unasema yanatumika kukuwekea vifungo, kukuwekea vizuizi. Lakini siku ya leo kale kashetani kana kusikilizanga na kamekuwekea vizuizi, akata kuzuia tena. Nasema akata kuzuia tena. Sema hawatanizuia tena. Sema nitatoka katika jina la Yesu Kristo. So they made it difficult for Jesus to resurrect. Wakafanya ngumu sana Yesu kuweza kutoka ndani ya kaburi. Lakini kumbe hawakujua ya kwamba Mungu ako na uwezo ya kuwatoa watu wake katika mahali ambapo wamefungiwa. Kumbe hawakujua ya kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kutoka katika eneo waliokuwa wamemfungia. That is why nimesema ya kwamba kuna watu nataka tuamini Mungu pamoja na wewe siku ya leo na katika hii conference ya kwamba anointing ya kuanzisha ama anointing ya kuwaza na kusema na kutimiza mipango yako itakuja juu ya maisha yako. Sema amen. Yani anointing, hii feedback iko chini sana. Ya anointing ya kuwaza na kuweka vision yako katika karatasi na kusema na kuifuatilia na kupata kuitimiza ikuje juu ya maisha yako. Because kuna watu hapa umesema mambo mengi sana, lakini kila mwaka unakuwa na new resolutions, unakuwa na mipango mipya, lakini mwaka unapoenda kuisha haunanga kitu umetimiza. Sasa sasa tumemaliza the first quarter of the year. Now we are about to enter we have entered the second quarter of the year. Shetani ameanza kukuonyesha impossibilities kwa sababu labda umefutwa kazi, labda biashara haiendi vile unatarajia, mipango yako saa hii ni kama haikuji vizuri. Mungu akupatia upako wa kuanza na kumaliza vizuri. Nasema Mungu akupatia upako wa kuanza na kumaliza vizuri katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Na ni maombi yangu ya kwamba yeyote aliyesikia yale mambo ambao ulisema na maombi yako ya mwaka mpya wa 2025 na akasema ya kwamba hautatimiza, siku ya leo Mungu anakwenda kukupatia upako, utamaliza vizuri katika jina la Yesu Kristo. Sema nitamaliza vizuri. Sema nitamaliza vizuri. So yule alisikia ukisema huu ni mwaka wa kuanza biashara, alafu ameenda ameweka vizuizi. Yule alisikia umesema huu ni mwaka wa kununua basi yangu, kununua gari langu, kununua shamba langu, na ameenda ameweka vizuizi. Nataka nitangaze siku ya leo katika jina la Yesu, nitaondoa vizuizi vyake kutoka kwa haya madhabahu. Siku ya leo ni siku ya kuondoa kila kizuizi walioweka ili usitimize mpango wa mwaka wa 2025. Sema mwaka wa 2025, mpango niliyopanga utatimia kwa jina la Yesu. Mpango niliyopanga utatimia katika jina la Yesu.
Ambapo unasema sio Mungu tu anasikia, hata mashetani wanasikia. Kuna watu wanatembeanga na monitoring spirits. Ndio Biblia inasema usimlaani mfalme ama tajiri kwenye chumba chako cha kulala, maana mwenye mabawa hataichukua habari na kutangaza kile ulichosema. So kuna watu wanatembeanga na monitoring spirits, wanatembeanga na mapepo yenye yana monitor umesema nini. Ni kama wamekurekodi na wanaenda katika fellowship cha wachawi, wana play, wanasema ati anasema bado atatimiza mipango. Wanakutupia ugonjwa, wanakuwekea roho ya kukataliwa na wateja, wanakutupia spirit ya kukataliwa na mkubwa yako. Nataka niongee na hao ma monitoring spirit siku ya leo kwa damu ya Yesu Kristo inayozungumza mema. In the name of Jesus Christ, I command every monitoring spirit that has monitored you and has pestered your life for years to come out of your space. I say to come out of your space. Sema, every monitoring spirit, come out of my space in the name of Jesus. Sema, every monitoring spirit monitoring my life that has made my life very difficult, I command you, get out of my space. Get out of my space in the name of Jesus. Ukifunga mdomo wako utakosa haki yako. Wakati ambapo hauna uwezo wa kuzungumza, wakati ambapo hauna uwezo wa kuzungumza na hali yako, unaweza ukakosa haki yako. By your words you shall be justified. By your words you shall be condemned. Kwa hivyo kwa mdomo wako, wakati ambapo unaona hali yako ni ngumu, usikubaliane na hali yako, usikubaliane na maadui zako, kubaliana na mbingu na utamke katika jina la Yesu. Utamke vitu kulingana vile mbingu inasema. Sema amen. Hebu ambia mwenzako usikubaliane na maadui zako na wala usikubaliane na hali yako. Sema amen. Hali yako inaweza kuwa ngumu, lakini mpango wa Mungu aliyopanga kwa ajili yako ni ule ule. Sema amen. When men are being casted down, thou shalt say there is a lifting. So wakati ambapo unaona wamekupiga vizuri kibiashara, usiseme manga inendadhira, usiseme haki ya Mungu mimi nimeisha. Kuna watu wengine anaangalianga tu hivi anasema kwamba kwisha mimi, na anaanza kufikiria kujinyonga. Kumbe wanataka kujinyonga na Mungu anaona uko na miaka ingine 50 ya kukula faida, ya kukula baraka, ya kuenjoy watoto wako, ya kuenjoy familia yako. Sema amen. So shetani na kuonyesha ya kwamba hakuna njia, hakuna matumaini. Kwa hivyo usikubaliane na yeye, maana ukikubaliana na yeye atakuweka mahali amekupanga. Sema nakataa kupangwa. Sema nakataa kupangwa kwa jina la Yesu Kristo. So kuna watu ambao hawana neema ya kuanza na kukamilisha, hawezi kukamilisha. Kuna watu na kuanga almost there but never there. Sema kuanzia leo ninakataa roho ya almost there but never there, because Jesus won on the cross of Calvary. I will win in the name of Jesus. Sema I will win in the name of Jesus. So kuna watu ambao hawana neema ya kuanza, na akianza atakaribia. Utapoteza baraka yako na pointi moja. Utapoteza baraka yako wakati ambapo unaiona. Ndio Biblia inasema na ng'ombe wako watachinjwa mbele zako na hautakula kitu. Kwani wangapi ambao wamepata appointment letter, halafu siku ya kuenda kupewa kazi unaambiwa, oh, samahani, tujui kwa nini HR amesahau kwamba tulikuwa tumekuinterview na tumekupatia barua. Unaona barua yako inabadilishwa. Kuna watu ambao wako hivyo katika maisha, Kwani hata tumeona watu wengine wanakuwa na stillbirth. Mtu anabeba mimba 9 months, lakini siku ya kujifungua anatoka mtoto amekufa. Siku zote ameenda clinic, kila kitu kiko sawa, almost there but never there. Kuna watu wengi sana ambao wako na pepo la kuua miujiza yao dakika ya mwisho. Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba alikufa akafufuka ili yatimie maneno aliyesema. Sema nitafaulu. Sema nitafaulu. So wakati ambapo unasema, si Mungu peke yake anasikia tu, mashetani yanakusikiliza, wale wanakumonitor wanakusikiliza. Biblia inasema Isaka alikuwa ni mzee, na katika siku ile alikuwa ambariki Esau. What happened? Akamuita, akamwambia Esau, njoo nikubariki. What happened? Rebeka akasikia. Rebeka akasikia. Sijui wewe uko na marebeka wangapi, lakini wakati huu wa Easter Conference, Rebeka wako masikio yake tutaweka kijiti, masikio yake tutayafunga. Sema masikio ya wale ambao wamesikia habari za kubarikiwa kwangu na wanataka kugeuza baraka yangu, siku ya leo ninawatangazia masikio yenu yatafungika milele kwa jina la Yesu Kristo. So ndio unaona ya kwamba watu wengi wako na delays. Mapepo ya delay yanakuja. There is prolonged suffering. Breakthrough yako inakawia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wale walisikia na wakaenda mbele zako wakaweka vizuizi. Na ndio unaona Mungu, nataka nimalizie hapo ili nikuachilie. Mungu anamwambia Musa, okay, anaongea na wana wa Israeli, anawaambia malaika wangu ataenda mbele zenu, hataenda mbele zenu ili kuwaondolea maadui zenu huko mbele. Maana wakati ambapo umeanza mpango, kuna wale wanakungojea huko mbele wa kudisappoint. You shall not be disappointed. I say you shall not be disappointed. Ninakataa roho ya disappointment katika ndoa yako. Nakataa roho ya disappointment katika biashara yako. Nakataa roho ya disappointment katika chochote unafanya. Pahali ambapo wanangojea wa kudisappoint, God will not allow them. Inua mikono yako mwambie Bwana, katika jina la Yesu, maana wewe ulishinda. Maneno yako yalitimia. Maneno yale ambayo nimesema mwaka huu nikianza, katika jina la Yesu yatatimia. Vision yangu itatimia. Mipango ya maisha yangu itatimia katika jina la Yesu Kristo. Yeyote amekuwa akisikia na kupangua mipango yangu, siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, mipango yangu haitapanguliwa tena, because you won on the cross of Calvary. Maana ulishinda kule msalabani. Maana Yesu Kristo, wewe ulikufa na ukafufuka. Ninakataa roho ya almost there but never there. Ninakataa roho ya almost there but never there. In the mighty name of Jesus Christ, I will begin, I will accomplish my plans in the name of Jesus Christ. Na wakati ambapo tunaendelea kuomba, unaweza ukawa katika hiyo hali ya kuomba, ukakuja katika madhabahu, ukapiga magoti na ukamwambia Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, pokea sadaka hii yangu, na madhabahu yapata kunitetea, madhabahu yapata kuniondolea kila monitoring spirit ambayo imenimonitor, ambayo imekamata baraka zangu, breakthrough zangu, almost there but never there. In the name of Jesus, lazima iondoke katika njia yangu. In the name of the Lord, piga hatua tu ukuje katika madhabahu na umulilie Bwana katika madhabahu na umwambie, I refuse to be disappointed. Kuna wazazi ambao wamelea watoto, dakika ya mwisho shetani anaweka pepo ya kudisappoint. Kuna watu wameingia katika nyumba zao, lakini baadaye pepo ya kudisappoint ikatokezea na ikachukua baraka zao, ikanyakua baraka zao. Watu wamebadilishiwa baraka zao, lakini Yesu Kristo, Yesu Kristo ambao alikufa na akafufuka kwa ajili ya kutimiza kile alichokuwa amesema. Nataka tuamini Mungu katika jina la Yesu Kristo. You shall not be disappointed. The Lord shall not allow any monitoring demon to monitor your life in the name of the Lord. There is no any power that shall survive the blood of Jesus that was sprinkled on the cross of Calvary in the name of the Lord. Kuna uwezo uliye katika madhabahu, uwezo ambao umekomboa wengi, na kuna watu ambao unanipata kule katika redio yako, katika TV yako, utaweka sadaka yako kwa 0713 621 974, 0713 621 974. Wewe unaiweka sadaka yako na unamwambia Bwana katika jina la Yesu, give me the anointing to start well and to accomplish my plans in the name of the Lord. Ninakataa kuanza na kukwamia katikati, ninakataa kuanza na kukwamia katikati katika jina la Yesu. Any power that wants me to begin and to be disappointed in the last minute, Lord, take it out of my space, take it out of my life, take it out of my family, take it out of my business, take it out of my ministry in the name of the Lord. The anointing to begin and to be able to accomplish come upon my life in the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya watu hawa, neema yako ikashuka juu ya maisha yao. Bwana, ukapigane na wanaopigana na wewe na watu hawa. Watu hawa Bwana wamepigana vita kali, wameonewa katika njia tofauti, lakini naomba Bwana Yesu ukanyosha mkono wako ukatende jambo jipya katika maisha yao. Yesu Kristo, wewe ulisema na maneno uliyosema yakatimia. Empower these people, empower these brethren, let them be able to begin and to accomplish their plan in the name of the Lord. Let every evil plan never come to pass in the name of the Lord, in the name of the Lord. Ndoto za wale ambao wanapigana wao hazitatimia katika jina la Yesu. Ndoto za wale ambao wanapigana wao hazitaenda kutimia. Yesu, tetea watu wako. Yesu, pigania watu wako. Wewe ambao uko hapa, ninataka uinue tu mikono yako. Katuri kavaka sadi maliko bahari doza rakosi alaka bahanda labuhona indolobo shakara baba baba. Yataka umwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo, Yesu nipatie neema na upako wa kuanza. Na kama wewe kuna kitu umeanzisha na unaona kinakwama, I want to prophesy life. Nataka utangaze uzima, nataka utangaze uzima, tangaza life, tangaza uzima katika jina la Yesu Kristo. Prophesy life in the name of the Lord. Speak life to that dead situation in the name of the Lord. Command it to come back to life in the name of the Lord. Iamuru irudi tena uhai, iamuru ipate kurudi uhai katika jina la Yesu Kristo. Tangaza katika jina la Yesu. Whatever is dead must come back to life. Whatever is dead must come back to life. Whatever is dead in your life, whatever is not producing must come back to life in the name of the Lord. My Father, my God, nakubaliana watu wako, hata wale wako katika TV, wanaotutazama katika Facebook yao. Baba, naomba katika jina la Yesu, wape upako na uwezo wa kutimiza mipango yao katika jina la Yesu Kristo, na chochote ambacho kimekufa kirudi hai in the name of Jesus Christ, in the mighty name of the Lord. Tusimame zote kwa miguu yetu tu.